Na Mufti amekushapata chanjo yake na Baba Askofu Dr. Shoo naye anajiandaa ili naye aweze kushiriki upataji wa chanjo hii ya Uviko 19.
Epuka kugusa macho, pua na mdomo, epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Yeah. Ukiona dalili kapime, mkiwa watu zaidi ya wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa, wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha?
Mungu tuepushe Corona, Corona, Jikinge, wakinge na wengine. Corona, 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 inazuilika. Corona, tumtangulize Mungu mbele na kazi endelee.
Ondoa hofu bosi, usiwasikilize chawa. Ukigusa kitu hakikisha unanawa. Hiyo barakoa ivae sawa sawa, kufata maelekezo, si unajua ndiyo dawa.
Najikinga mimi na kwa kinga wenzangu, sikohoi, sipigi chafya bila kufunga mdomo na pua yangu.
Tena najiamini na kujali afya yangu, na nao maji safi tiririka na sabuni, vipi we mwenzangu?
Hey, mtaji wa kwanza ni afya, yeah. Kupuza ni kwenda makosa, yeah. Ni pengo wakisha kukosa, yeah. Distance angalau watu watatu, yeah. Kazi itaendelea vipi tukipoteza watu?
Mwanafunzi chini ya miaka 8 asivae barakoa. Kama una matatizo ya moyo usivae barakoa pia. School basi
Oje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we.
Yeah. Una sickle cell pumu usivae barakoa. Uviko 19.
Maana muda unayoyoma, hata chanjo pia zipo kwa hiari yako pia choma.
Na Mheshimiwa Waziri wa Afya akisogea kabisa kwa madaha katika eneo lile kuhakikisha kwamba chanjo hii ni salama kama alivyoweza kuzungumza, ili naye aweze kupata chanjo hiyo. Si kwamba anasema tu kwa maneno, sasa anaonyesha kwa vitendo kwamba naye ameshiriki kamilifu kuweza kupata chanjo hiyo. Kwa hiyo anajiandaa ili tuweze kushuhudia naye akiwa anapata chanjo hiyo.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, ndiyo tuna imani, ila tuchukue tahadhari lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima ujichanganye kwenye mitkasi, unapobonga na wateja fanya uvae maski. Mjini kuna joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani nikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, cheki joto kila wakati, hivyo tutaishinda kwa kasi.
Unapo dalili nenda kituo cha afya, usipuuze, kacheki afya yako ujijue, wenda ni korona, mapema ujiuguze. Mafua, kikohozi, homa kali, nenda kamwone daktari, Kichwa ku
Nenda, nenda.
Toshaji, korona ipo kweli na inaua. Fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.
Nasikia sauti ya Mama Samia ikisema, jikinge na uwakinge wengine. Haya, sauti ya Mama Samia ikisema, tumtangulize Mungu mbele na kazi iendelee.
Na sekondari. Usivae barakoa wakati wa michezo tafadhali. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Epuka kusalimiana, kupeana mikono.
Yeah. Ukiona dalili kapime, mkiwa watu zaidi ya wawili jilinde. Hii vita tushinde, vaeni barakoa, wakubwa mjikinge. Hili janga la kutisha, maisha marefu yanayafupisha. Watu wanapoteza maisha, korona inatisha, nani anabisha?
Mungu tuepushe Corona, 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 jikinge, wakinge na wengine. Corona, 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 inazuilika. Corona, tumtangulize Mungu mbele na kazi endelee.
Ondoa hofu bosi, usiwasikilize chawa. Ukigusa kitu hakikisha unanawa. Hiyo barakoa ivae sawa sawa, kufata maelekezo, si unajua ndiyo dawa.
Najikinga mimi na kwa kinga wenzangu, sikohoi, sipigi chafya bila kufunga mdomo na pua yangu.
Tena najiamini na kujali afya yangu, na nao maji safi tiririka na sabuni, vipi we mwenzangu?
Hey, mtaji wa kwanza ni afya, yeah. Kupuza ni kwenda makosa, yeah. Ni pengo wakisha kukosa, yeah. Distance angalau watu watatu, yeah. Kazi itaendelea vipi tukipoteza watu?
Mwanafunzi chini ya miaka 8 asivae barakoa. Kama una matatizo ya moyo usivae barakoa pia. School basi ziwe na sanitizer, wanafunzi wasafishe mikono wakati wa kupanda na kushuka pia.
Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we. Usingoje, kapime, ushauriwe, utibiwe, uishi uimarike we.
Yeah, una sickle cell pumu, usivae barakoa. Uviko 19 changamoto ya kupumua. Man, mambo za kushika pua ni sawa kupiga tizi huku umevaa barakoa.
Napanda daladala ikiwa na siti, kama imejaa nashuka, ndio staki kusimama, kwani vipi?
Nashuka.
Mbona konda unakurupuka?
Kurupuka.
Barakoa navaa popote, ila sio kitandani kwenye shuka.
Kwenye shuka.
Oya niko fiti kalikiti, raundi hii korona itajuta.
Itajuta.
Korona inaua, kujilinda wajibu, tupambane na ile balaa, tusipate maumivu.
Yeah. Haichagui dini wala kabila, desturi wala mila. Ikikupata karantini unatengwa na hadhira. Mwendo ni ule ule, kupaka sanitizer we maskini, kapukwa mabilionea laiza. Ishu siyo kufa na korona, ishu kufa kuna jona, wakati dawa unaziona, hembu stuka bwana, maana muda unayoyoma. Hata chanjo pia zipo kwa hiari yako, pia choma.
Mungu tuepushe Corona, Corona, jikinge, wakinge na wengine. Corona, Corona, inazuilika. Corona, tumtangulize Mungu mbele na kazi endelee.
Yeah. Corona inaua, imetanguliza wengi mbele. Vaa barakoa, lafu punguza misele, nawa mikono, sanitize, sanitize, corona is real. Sanitize, sanitize, kimbia mikusanyiko sio lazima. Dogo, sipeleke corona nyumbani ukaua bi mdogo. Ha.
Yeah. Ooh. Ni gonjwa zito limeenea duniani, lisitufike, lisitufike.
Hata kama ni lazima na joto, hatuna sababu ya kushikana. Kaa kule, maintain social distance.
Nikitinga barakoa sarani nikulinde na wewe, inabidi kujitoa wewe nami tujikinge wenyewe, tuosheni mikono bado, chunga mbali na mwenzako, Afya yako ujijue, wenda ni korona, mapema ujiuguze. Mafua, kikohozi, homa kali, nenda, nenda kamwone daktari. Nenda. Kichwa kuuma, mbavu kubana, hizo ni dalili za hatari.
Yeah, mikono itakatishwe na maji, achana na stori za upotoshaji.
Nenda.
Korona ipo kweli na inaua, fuatilia vyanzo na tahadhari chukua, manake nyuki wengi kwenye mzinga ni asali, ila mikusanyiko sio lazima, ndo hatari.